Kiwanda hiki kitazalisha jozi 125,200 za sare za askari na pia kitashona sare za Auxiliary Police Service pamoja na sare za makampuni za ulinzi binafsi. Sasa ili muweze kufanya hii hasa kwenye kampuni za ulinzi binafsi na majeshi mengine, inabidi muoneshe mfano mzuri. Nashukuru wakati natembelea kiwanda nilioneshwa uniform za awali zilizoanza kushonwa na kudariziwa na kiwanda. Ni nzuri mno. Kwa hiyo kama mtaendelea, lakini hata mimi naona nimewekewa ya kwangu pale. Sasa sijui nitaivaa wapi, lakini nitaivaa. Kwa nataka niseme muoneshe mfano kwenu wenyewe, waone mmevaa, mmependeza, ili majeshi wengine waje kwenu. Lakini nami niungane nawe niombe vikosi vingine vya ulinzi kushona hapa, tugawane sekta, tukikuze vizuri kiwanda cha jeshi la polisi, ili vikosi vingine vote, majeshi mengine yote yashone sare zao hapa. Lakini vikosi vingine navyo vifanye kazi ambazo zitakuwa hazifanywi na kikosi kingine, ili kila kikosi kiwe na sekta maalumu kinachofanyia kazi. Najua magereza kwa mfano wana kiwanda cha ushoni, lakini pia wamejiweka kwenye bidhaa za ngozi. Kwa hiyo wangejielekeza zaidi kwenye bidhaa za ngozi, ikawa ndio sekta yao, pamoja na yale madogo madogo ya kilimo wanayoyafanya, na jeshi jengine jengine. Lakini ushoni, wote tuchange nguvu, tukuze kiwanda hiki kishone sare zote zitakazotakiwa. Kwa nimesema pia kwamba hii sio tu kwamba itaokoa fedha za serikali, lakini itaongeza mapato kwa jeshi la polisi. Muhimu zaidi ni kwamba kiwanda hiki kitasaidia kudhibiti uingizaji au matumizi holela ya sare za askari na hivyo kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Sababu tunajua kuna visaresare vinatembea huko, watu wanavaa kutishia watu na kufanya mambo ambayo hayaeleweki.